Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Jana kwa taufiki ya Allah tulimaliza katika mambo yanayoharibu udhu au sababu zinazosababisha udhu wangu mimi na wewe kumalizika. Leo tutaingia babu swala, mlango unaozungumzia kuhusu swala. Na kama vile tunavyojua kwamba swala ina mambo mengi, leo tutazungumzia kuhusu shurutu swala. Shurutu swala, tutazungumzia kuhusu sharti za swala. Ni muhimu kujua nini maana ya sharti, kwa sababu hili ni neno ambalo kwamba lakaririka sana katika masikizi au masikio yetu. Utasikia mathalan mtu anakwambia sharti za skuli, sharti za ofisini, sharti, kila pahala utasikia kuna sharti. Kwa hivyo ni nini maana ya sharti? Maana ya sharti ni kwamba ni jambo ambalo ni lazima ulifanye ili uweze kufanya lile lingine ambalo kwamba utaka kulifanya. Mathalan, ukaambiwa kwamba kuingia msikitini sharti zake ni lazima ufanye nini? Uvue viatu. Kwa hivyo kuvua viatu ni kabla ya kuingia wapi? Ni kabla ya kuingia msikitini. Kisha si tu ni kwamba ati ni ulifanye kabla, bali liendelee hata wakati wa lile jambo unapolifanya. Kwa hivyo ukiambiwa sharti ya kuingia msikitini lazima uvue viatu, ina maana ya kwamba haimaanishi pale utakapoingia tu uvue kisha ukiwa msikitini uvae viatu, la, bal hii itakuwa ni jambo ambalo kwamba ni lenye kuendelea kabla hujaingia na baada ya kuingia pia hautoingia na au hautovaa viatu. Kwa hivyo sharti za swala, yani kabla haujaingia katika swala kuna mambo ni lazima tuyafanye, na haya mambo ambayo kwamba tutakayoyafanya kabla ya kuingia katika swala na hata baada ya kuingia katika swala, mambo kama haya yataendelea ili ndiyo baadaye ifuate step nyingine, swala zetu ziwe ni zenye kukubaliwa. Anatuambia sahibul kitab, wa yushtaratu li sihhati salati, na zimewekewa sharti au kumeshurutishwa au kumelazimika ili kukubaliwa swala zetu mambo haya yanayofuata. Jambo la kwanza, ili hatujaingia katika swala, ili swala zetu zikubaliwe, jambo la kwanza ulama au mwenye kitabu anatuambia ni maarifatu dukhuli alwaqti biyaqini, ni lazima ujue, ni lazima ufahamu wewe kama Muislamu kabla haujaswali ujue, je, wakati wa swala umeingia? Tena si kwa shaka, bali ni kwa yakini kwamba naam, saa hii nina uhakika kulingana na nyakati zetu, kulingana na hizi sehemu tunazoishi, saa hii tayari wakati wa swala ushaingia. Yani kujua wakati wa sala kuwa umeingia ni moja katika haya tunayozungumza. Ima biyaqinin, uwe na yakini kwamba wakati umeingia, au hiyo yakini ikiwa imekosekana. Mathalan, uko pahala ambapo kwamba hauna simu, hakuna redio, hakuna msikiti, na jua labda sasa ni kama hivi, yani hakuna jua wala hakuna mvua, jua limepotea, nitajuaje saa hii ni wakati wa swala? Nimechanganyikiwa, na labda wakati nilipokuwa nimejua ni saa ngapi ni kitambo, kushapita masaa kadhaa, hata mimi mwenyewe sielewi saa hii ni saa ngapi. Inafuatia jambo la pili, Au ijtihadin, au utajua ya kwamba wakati wa swala umeingia kwa kujitahidi. Kujitahidi itakuja baada ya kuwa huna nini? Huna yakini. Nimeshindwa kuelewa sasa ni saa ngapi. Lakini kulingana kuanzia fulani ilipokuja, kuanzia nilipoangalia saa wakati ule simu yangu haijazima mpaka sasa, bila shaka hapa kushapita kama masaa mawili, na ikiwa imepita masaa mawili tayari basi ya dhuhuri ishafanya nini? Ishaingia. Hii inaitwa nini? Kujitahidi au ijtihadin. Au njia ya pili ya kuweza kujua wakati umeingia ni kwa kujitahidi. Au ghalabati dhanni, ama kwa dhana yako ikawa juu, mimi wallahi ninavyoona sahi, sahi ni saa 7 100%, naona baina kwamba sahi ni saa 6 na saa 6 ama sahi ni saa 7 au ni saa 6:30, kwamba time kulingana na saa vile ilivyo na hali ilivyo hii, bila shaka hapa ni hukujitahidi kwamba je, sasa ni tamaa, umeangalia ile hali, dhana yako ikawa ni kubwa zaidi kwamba wakati umeingia tayari, huu utakuwa wakati ushabanini ushaingia. Fa in salla ma'a shakki, lau mtu yoyote atakayeswali pamoja na shaka, lam tasiha salatuhu, swala ya mtu kama huyu haiswi. Na maana ya shaka ni kwamba da, kweli imeingia sahihi, ni saa 7 kweli ama ni fikra zangu tu, ni saa 7 kweli ama ni jitihadi yangu tu? Yani waswali na huku una shaka, swala yako haitoswi. Lazima ujengee yakini, au ni lazima dhana yako iwe ni juu, au ile jitihadi yako iwe ni juu kwamba wakati sasa umeingia, na baada ya hapo utafanya nini? Utaswali na swala yako itakuwa ni sawa sawa. Lau utaendelea na kuwa na shaka, basi jua kwamba hii ni swala haiswihi na ni lazima uifanye nini? Uilipize. Na walioyazungumza ulama kuhusu kujua kuingia wakati, wanasema annahu yajibu ala almusalli an ya'rifa dukhula waqti salah ka an yara shamsa. Yani utajuaje kwamba sasa wakati umeingia? Mathalan utajua ima kupitia jua, kwa sababu jana na juzi tu mambo ya simu au mambo hizi za ya saa. Wakati huo ulikuwa watu wanajua kwa kuingiliwa na nini? Na jua. Fayurafu bidhalika dukhul waqti salati al-maghrib. Mfano tumeona jua limezama. Jua likizama ni swala gani nafaa swaliwe? Salatul maghrib. Bas automatically nishajua, nishaona jua limesimama hapa, nikaondoka kidogo, najua swala gani sasa ishaingia, swala dhuhuri. Nimeenda jua liko halijazama, lakini laelekea kuzama, najua swala gani sasa ishaingia, salatul asr. Automatically utakuta kwamba jua limezama kabisa, sasa ni swala gani? Maghrib. Tumekaa mpaka giza limeanza kuingia, sasa najua ni swala gani? Salatul isha. Nimekaa nimelala mpaka nimeona mwangaza umeanza kuchomoza kidogo, sasa ni swala gani? Salatul fajr. Kwa hivyo ulama wanatuwekea namna ya kuweza kujua kwamba, kwa sababu haya tunayozungumza watu tunaona kama ni mageni, lakini wallahi kuna watu ambao kwamba mtu anaishi sehemu hana redio, hana TV, hana simu, hana saa, yuko yuko tu masikini ya Mungu yeye, mpaka aulize mtu. Kuna wengine hata hawajui leo ni juma ngapi tuko, hata hajui leo ni siku gani, hata hajui. Kuna watu katika hali kama hizo, wataswali vipi watu kama hao? Ndio maana ulama rahimahumullah wakatuwekea mambo kama haya. Sasa wanatuambia ikiwa haukuweza kujua wakati kupitia jua, wanasema fa in lam yatamakkan min ma'rifati dukhuli waqtiha wajaba alayhi an yakhudha bi khabarin thiqatin. Sasa hapa utamuuliza mtu, vipi sasa hii time kweli ishafika? Sasa dhuhuri ukiangalia, ishafika. Ni mtu ambaye kwamba unayemwamini na ni mtu ambaye kwamba ana ujuzi na mambo kama yale. Pia mtu kama huyu au kwa namna kama hii, pia ulama wanasema utachukua wakati. Au kwa namna ya tatu ni ile tulizungumza, utajitahidi. Kijitahidi basi swala yako itakuwa ni sahihi 100%. Tutakoma hapa kama vile mwenye kitabu alivyoeleza haya kwa uchache kabisa katika sharti ya kwanza, na kesho inshallah na siku zingine tutaendelea kueleza sharti za kuswihi swala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.